Uko na channel, Pastor?
Uko si uli request.
Oh, by then nilikurequest.
Hata nilikuwa nataka nikujue, nikuone sasa tuongee juu ulini request.
Oh yes. Mm.
Na mimi nikasema juu wewe ni mtoto ambaye sasa umeanza kujituma na umetoka kwa njia mbaya, nikasema acha nikuwekee link.
Mm. Hey, mafans wamenisumbua kwa channel ya Kito Smart KE, ananiambia Miriam, fungua channel. Miriam, anza hii project ya kusaidia watu. Kito naye ndo hiyo, nitakuunga mkono Miriam, Miriam, Miriam. Nikasema
Kito ni kijana mzuri sana.
if people want to kama watu wanataka niwasaidie, wacha niwasaidie.
Okay.
Juu sasa kama hii ni mwito, ni mwito.
Ni mwito.
Mm.
Ni mwito.
Ni mwito.
Na utakuwa evangelist mkubwa sana in my church.
Yes.
Oh, karibu sana.
Asante.
Nitakuadapt. Na wewe unaonekana hai. Wewe.
Sasa pasa hii YouTube yangu ina involve kusaidia watu. Sasa ndio maana that's why sijui nimezunguka ya nini. Nimekuja hapa ndio tusikizane kama tutashikana mkono tusaidie watu. Ebu.
My good people. Hapa tuko na Miriam. Nilikuwa na kijana anaitwa Kevin. Nashukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ametenda. Ukiona mtoto ametoka kwa dhambi anataka kuendelea na kazi ya Mungu, why not? Nisimshike mkono. Nitamshika mkono. So subscribe to Miriam Wanjiru Official. Subscribe to her. Mtieni, mpeni morali. Na nitakushika mkono.
Thank you, Pastor.
Na nimekuchukua as my daughter from today. Ukisikia kuja tukae na wewe, niko free.
Mm-hmm.
Uko kwangu.
Mm-hmm.
Utakula na utakunywa. Na tuendelee na kazi ya Mungu.
Mm. Mm-hmm.
My good people, she's Miriam na ameniomba kama nitaweza kumuunga mkono. Simu nisaidie hata mimi. Tuende tukapatie watoto chakula. Mimi nimekuwa na kazi ngumu. Ndio unaona hata Kevin akinitafuta, vijana naenda kuangalia, naenda kwa state kuangalia vijana na waongelesha kile niko nacho, wanakunywa, wanafanya nini. But now I'm waking up kwa sababu vijana wamenitafuta. Na huyu ni Miriam amenataka tuungane.
Mm. Mm.
Na kwa sababu ya Mungu na ninaenda kujenga kanisa, why not nisichukue vijana tuendelee kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
My good people, to support, support, support Miriam Wanjiru Official. Support her, support her, support her. Subscribe, share and comment and like. Na Mungu.
Nimekunyang'anyia watu wa 1000 peke yake, 1000.
And then to support.
1000 subscribers.
Yeah, I'll be happy.
Msininyime hiyo.
I'll be happy. So may God bless you. Kuna jambo lingine ama tumalizie hapo?
Nimeshukuru sana by the way, Pastor.
Yeah.
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana kwa kunihost kwa hii nini yako, kwa mtandao yako. Si mchezo tena na tena na tena na tena nitakwambia hivyo. It's a very convenient thing. Unaona? Hii platform si ya mchezo. So I thank you. I thank you to all my fans out there wenye wananiwatch kwa platform ya Pastor Nancy, wenye wamechukua hiyo opportunity ya kumpigia wakamwambiaje Miriam anakutafuta. Na nawashukuru sana sana. Nataka kuambia pole kwa watu wenye niliudhi kwa Kito Smart KE, kwa platform ya Kito Smart KE nini. Nataka kuambia poleni, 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 poleni. Na kitu ya tatu, kitu ya nne, go and subscribe to my channel. My channel YouTube, my YouTube channel ni najiita Miriam Wanjiru Official. Si mtu mwingine bali ni mimi. So, ukiona con ujue huyo si mimi. Kuna picha yangu hapo. Director Ibuzo. Kuna picha yangu hapo. This is my DP photo ya YouTube channel yangu. Haina watu wengi but this is my photo. So umeona director? Iko fresh, yeah? That's my YouTube channel and then hapo at least 1000. Niwachukue kutoka hapa mpaka kwangu itakuwa advantage. Na si advantage kwangu, kwa nyinyi wote. Sasa umeona? Mkinisaidia mmesaidia Pastor Nancy, mmesaidia Kito Smart K. Hii brand inuke, hizi brand zote ziinuke, si ndio? Mlini request, watu wengine walini request Miriam fungua, fungua, nimefungua. Now go and subscribe, comment and share. Na live tutafanya ama tutafanya Pastor Nancy.
Tafanya siku moja.
Live tutafanya na mkiona kwa community ya Pastor Nancy amenipost, hebu jueni hiyo siku tutaenda live na yeye.
Yeah.
So na sitaki ati niingie live na Pastor Nancy nikute two people. Nataka mjazishe comment live nini, live chat. Niwaone mseme hello hello Miriam, hello Pastor Nancy. Yaani mkuwe glad. Na nilisema kutoka kesho, sijui kama tutaanza kazi kesho Pastor Nancy. Nipe appointment yako tena.
Okay. Nitaomba alafu ndio Mungu atupatie direction. Yeah.
So kwa watu wenye mko hapo, wenye mko na manguo zenye amtumii, please communicate with Pastor Nancy ama pia mimi communicate na mimi. Nitaweka namba yangu kwa nini YouTube channel yangu hapo kwa bio, mtaona namba yangu hapo, ama mtapatiwa na Pastor Nancy, ama pia mimi niwapatie kwa hii platform. So kama uko na kitu yoyote yenye utumii, please contact Pastor Nancy.
Yeah, you can give your number.
Iwe ni manguo, iwe ni viatu, iwe ni chain, bora ni kitu ya kwenda kubariki watu.
Chain.
Iwe uko na milioni 1 hapo umejiwekea ukasema, aka ka milioni sioni kama niko na kazi nako. Hebu tubariki, twende tubariki watu wengine. Na tukienda kubariki si ati tutajificha. Tutaenda tufanye tu venye tuna record huku, tuende tukirecord, mkitaka live tutaenda tufanye live na nyinyi na mtaona. Na Mungu atawabariki. In case you need my number ni 07, na usijaribu kumute.
Sisi hatunanga kinyongo.
07 0701 996068, 0701 996068, and God will bless you. Off to you, Pastor Nancy.
Amen. Amen. Thank you. Welcome. Yes, my people. Nashukuru Mungu kwa sababu hii ni matendo ya Mungu. Ukiona mmoja akitoka kwa dhambi na akaweza kukurequest msaidie, why not? We have to saidia these people, these young guys, huh? This Gen Z, you know, Gen Z. They are very bright. Hata wakiongea unasikia ya wako na wanaangalia mbele. So Mungu awabariki sana. Go and subscribe to my channel, Pastor Nancy Official. Subscribe, share, share, like and comment. Na Mungu atawabariki. Mkiendelea kusubscribe, nitashukuru Mungu sana. Na msubscribe Wanjiru Miriam Official, Miriam Wanjiru Official. You subscribe. I think that is somebody who is calling. Yeah, I have my people here. Sijui kama nichukue ama nifanye nini. You know? Okay. Nitampigia. Sometimes takangi kukosa kuchukua simu zenu. Wacheni tuombe ndio tumalize hii episode na Mungu atabariki. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako. Twasema ni asante kwa sababu wewe ni Alpha na Omega. Pokea sifa na utukufu mfalme ishie milele katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya Miriam Bwana. Jehova ulimkomboa na umemuinua. Wacha Bwana akasimame kwa kazi yako. Na sisi tukiwa wachungaji pamoja na Apostle Joshua tukaweze kumshikilia Bwana akaende mbali katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umempatia ministry na najua inaenda kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Endelea kubariki watu wako walio nje ya nchi, wabariki walio Kenya ukawabariki, walio ni wagonjwa ukawaponya, walio na matatizo mbalimbali ukawakomboe, wana wetu wana youth ambayo wamepotelea kwa shetani wakomboe Bwana, na kuwakomboa. Sifa na utukufu zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mungu awabariki sana.
Amen.
I love you. God bless you.